Kennedy Musonda hii leo amesaini mkataba mpya katika klabu ya Hapoel Givatayim FC ambayo inashiriki ligi daraja la pili huko nchini Israel. Kennedy Musonda tunafahamu aliaga rasmi hapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika shukrani zake na namna ambavyo amepata kile ambacho anaamini yeye amestahili katika klabu. Na Kennedy Musonda tunafahamu amepata mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha Yanga, hasa kwenye upande wa makombe. Tunajua kabisa siku chache zilizopita kikosi cha Young Africans kimeweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ni maarufu kwa jina la NBC Premier League. Mchezaji huyo wa Zambia ameweza kukosa nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kiasi kwamba amefanya maamuzi ya kuondoka kwenye kikosi hicho kuelekea nchini Israel. Unaweza ukaona namna gani wachezaji wa kigeni wanaothubutu kwenda kukabili changamoto mpya baada ya kuona uchache wa nafasi kwenye vikosi ambavyo wanahudumu ukilinganisha na wachezaji wa ndani ambao wanaweza kukosa nafasi ya kucheza katika msimu mzima na bado akaendelea kukaa kwenye kikosi hicho hicho. So una maoni gani juu ya hichi ambacho amekifanya Kennedy Musonda licha ya timu yake kuwa na mwenendo mzuri wa kutoa makombe, lakini amethubutu kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans? Mtazamaji, kama una chochote ambacho unaweza ukashare kutokana na transfer hii ya Kennedy Musonda kutoka Yanga mpaka Israel, tuandikie kwenye sehemu ya comment ili kujadili kwa pamoja mchakato huu. Mimi ni Mrisho Wise na hii unaoitazama ni Wise TV Plus. Kwaheri mpaka wakati mwingine.